Watu wengi sana wanakosea kwenye mauzo kama mtu wa sales. Yaani hakuna kitu kibaya sana kama ukiwa mtu wa sales afu ukiwa muongo. Madalali wenzangu, muache uongo. Uongo sio mzuri. Ukishakuwa muongo, kwa mfano dalali, kazi zako zinakuwa ngumu sana, kwa sababu mtu anaweza kukuacha hata kibao huko huko ulipompeleka, ukafika ukamuonyesha, amekwambia eka 5, wewe unambia kwenye eka 2, ili mradi tu unataka afike pale aangalie, labda anaweza akazipenda, wakati mtu ashakwambia nataka eka 5, alafu wewe upate labda service charge. Umemchukua mtu umempeleka hadi Kibaha, akifika kule ni eka 2, anakwambia, "Bwana brother, nami na sigara hapa, kanunulie sigara pale dukani." Ukienda kununua sigara tu anawasha gari, huyo anaondoka na kuacha huko huko. Utajua mwenyewe jinsi ya kuishi, na huwezi kumlaumu mtu kutokana na ujinga wako mwenyewe. Requirement ya mteja alisema anataka eka 5, wewe unampeleka kwenye eka 2. Tamaa na njaa inakuponza na uongo umeweka mbele. Ukiwa dalali, ukiwa mtu wa sales, hupaswi kuwa muongo, utaweza kufanikiwa. Ivan the Don, endelea kusikiliza video zangu, zina mafunzo mengi sana yatakusaidia katika hatua moja hadi nyingine. Share na wengine, hii very important. Asante.